Wa jannatin arduha ka'ardi samai wal ardi uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi. Kwa hiyo sabiqu au tanafasu ni lugha ya kuhimiza mashindano, yani kila mmoja anatakiwa ajitahidi afanye vizuri zaidi ili kile anachofanya thamani yake iwe kubwa, aje afurahi na aridhike siku ya kulipwa. Katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya pili aya 183 Allah ametuagiza hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waumini waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate takwa. Nafikiri aya hii itatosha kwa muhadhara wetu kwa leo. Ni aya fupi kwa kuisoma, lakini wanawachuoni wanasema ina maajabu yafuatayo. Kwanza, ina mambo matatu matukufu, na hakuna anayejua utukufu wa mambo hayo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo mambo sisi wenyewe binadamu hatuwezi kuyajua thamani yake, ukubwa wake, kwa kuangaliana nyusoni. Mambo matatu yaliyomo katika hii aya, humu kuna iman, kuna na takwa, na baina ya imani na takwa ikawekwa hiyo siyam katikati. Zinaonekana ukisoma hiyo aya imeanza ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwa hiyo hii ni imani imezungumzwa hapo. Wameitwa watu wenye sifa maalum ya imani. Sehemu ya pili ya aya wakaambiwa waumini walichoitiwa, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, mumefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waumini waliopita kabla yenu. Walichoitiwa wanaambiwa mmefaradhishiwa funga. Na kwa nafsi ya binadamu wangelalamika wakasema, sisi tu ndo tumepewa ibada ngumu, ushinde na njaa na chakula unacho, ushinde na kiu na maji unayo na juisi zako tele. Wakaambiwa sio nyinyi peke yenu mmepewa faradhi hii, mmepewa nyinyi faradhi hii kama walivyopewa Waislamu wenzenu, waumini wenzenu waliowafuata mitume waliotangulia. Inamaanisha kwamba Taurati ndani yake ilifaradhishwa Ramadhani kwenye Taurati. Kwa maana hiyo, Nabii Musa aliyepewa Taurati na watu wake walifunga mwezi wa Ramadhani. Baada ya muda akaletwa Mtume Daudi na kapewa kitabu cha Zaburi. Zaburi nayo ndani yake imekuja na agizo la funga ya Ramadhani. Kwa hivyo Daudi alayhi salam na watu wake walifunga mwezi wa Ramadhani. Baada ya muda ikaja zama ya kupewa utume Nabii Isa alayhi salam. Kitabu chake cha Injili kimefaradhisha Ramadhani. Kwa hiyo Nabii Isa na wafuasi wake walifunga mwezi wa Ramadhani. Hatimaye baada ya Nabii Isa akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu chake cha Qur'ani, aya hii ndio imefaradhisha Ramadhani kwa waumini. Kwa hiyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake wanafunga mwezi wa Ramadhani. Ndiyo maana ya kusema kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa funga, na si ibada ngeni kwamba mmepewa nyinyi tu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmefaradhishiwa nanyi kama walivyofaradhishiwa waumini waliopita kabla yenu.
Mwisho wa aya ikaja sababu, lengo la kupewa nyinyi faradhi hii, la'allakum tattaqun, kama mtafanya ibada hii mtafanikiwa kupata takwa. Haya ndo mambo matatu yaliyomo kwenye hii aya. Kuna imani mwanzo wake na mwisho wake kuna takwa, na hapa katikati baina ya imani na takwa ndo kikaja hichi kitu kipya walichoitiwa waumini, tumekufaradhishieni funga. Kwa mpangilio huu, kitu kilichowekwa baina ya vitu viwili vitukufu nacho kinabeba utukufu vile vile. Kwa hiyo vyote hivi vitu vitatu ni vitu vitukufu sana, thamani yake mbele ya Allah ni kubwa, lakini sisi binadamu hatuwezi kupima na tukujua thamani ya hivi vitu, kwamba mtu hawezi kupima imani ndani ya moyo wa mtu mwenzake, na mtu hawezi kupima takwa, ucha Mungu ulio kwenye moyo wa mwenzake. Na wakati mwingine hata yeye mwenyewe pia mtu anaweza akashindwa kujua thamani ya alicho nacho. Ikawekwa na siamu nayo baina ya imani na takwa, nacho ni kitu chenye thamani kubwa cha siri, na hakuna anayejua thamani ya siamu kwa mwenzake. Vyote hivi ni vitu ambavyo amevishikilia Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye anayejua uhakika wa vitu hivi katika nyoyo za viumbe wake. Cha muhimu sisi kujua ni kwamba sisi ni viumbe, na baada ya kujitambua kuwa sisi ni viumbe, tunapaswa kumfahamu muumba wetu. Tukishamfahamu muumba wetu na kukiri kuwa sisi ni viumbe, tunatakiwa kuwa na mahusiano, muamala, tuamiliane na muumba wetu. Anataka tumwabudu peke yake bila ya kumshirikisha na chochote. Kwa hiyo tutapita kwenye hivi vitu vitatu kimoja baada ya kingine, halafu mwisho tuangalie namna tutakavyoambizana kujitayarisha kukabiliana na hichi kitu kilichopo mbele yetu. Iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuisifia iman, laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli, imani haijulikanwi wala haitambuliwi kutokana na mtu anavyojieleza mwenyewe, akasimama akakwambia mimi muumini, mimi Muislamu kama wewe, nimeanza ibada kabla baba yako kuzaliwa, mimi pale kwetu kote masharifu. Sasa maneno ya kujisifu, kujikomba hayamaanishi hicho kinachotamkwa. Maana Allah anatuambia kwenye Qur'ani sura ya pili hiyo hiyo aya yake ya 9, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin, aya ya 8 hiyo. Katika watu wako wanaojisifia imani wakasema tumemwamini Allah na tunaamini siku ya mwisho, lakini maneno haya wanayatamka mdomoni mwao, si waumini kweli. Kwa hiyo mtu anaweza akajikweza akajisifia imani, lakini mbele ya Allah anaonekana imani yenyewe hana. Sasa mtu mwenye kujitambua anatakiwa atafute hiyo imani, akishaipata anatakiwa ailee iwe inakuwa, akuze imani yake, ili mambo yake anayoyafanya yawe ni yenye manufaa hapa na anakokwenda. Kwa sababu kama huna imani, mambo yako unayoyafanya hayawi na thamani, hayakubaliwi mbele ya Allah. Kwa hiyo imani haipimwi kwa sifa anazojisifia mtu mwenyewe, wala haipimwi kwa muonekano wake wa mavazi. Kavaa kanzu, kavaa joho, kavaa juba na kilemba na hivi. Si vipimo vya imani ya mtu. Watu wanavaa hayo mavazi alafu wakayachezea disco. Lakini imani ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ya mtu ni ile ambayo mwenyewe kaimakinisha moyoni mwake. Analosema nimelikubali, kalikubali kweli. Analosema hili silitaki, nimelikataa, kalikataa kweli. Anaposema jambo fulani hili ni haki kweli, anathibitisha hilo ni haki. Na anapokuwa anafahamu hili jambo ni batil, moyoni mwake anakuwa analikiri hilo jambo ni batil. Lakini imani mahala pake moyoni, waqara fil qalbi, imethibitishwa imani moyoni mwa mtu mu'min, ila tu athari yake iman, wasaddaqahu al-amal. Imani huwa inasadikishwa na practice, matendo ya mtu. Kile alichoamini basi kivuli chake kinaonekana kwenye matendo anayoyatenda, anaashiria huyu mtu kweli ni mu'min. Kwa hiyo imani Allah ndo anayeijua. Watu wa kujidai wapo wengi, lakini Allah ndo anawajua wa kweli, wanaodai mambo halafu wakawa madai yao ni kweli. Allah ndo anajua imani iliyoko moyoni kwa mja wake. Na takwa vile vile, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikaa katika mbele ya masahaba wake akawapa nasaha, halafu akawaambia attaqwa hahuna, ucha Mungu uko moyoni, sio wa kujisifia sifia. Na Qur'ani pia inatuambia kuhusu ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah Mola wenu anakujueni vizuri nyinyi viumbe wake, anayajua mpaka mnayoyafikiria kwenye nyoyo zenu, na hata yale ambayo hamjayafanyia maamuzi bado, yeye Allah anayajua. Huwa a'lamu bikum, Allah Mola wenu anakujueni vizuri nyinyi viumbe wake. Kukujueni kwake, idha anshaakum min al-ardi, tangu pale alipoanza maumbile yenu kutokana na udongo. Maana binadamu wanatokana na udongo. Mtoto mdogo ambaye hajabaligh bado, hata hizo mbegu za uzazi hana, hakuna anayemjua huyo atazaa watoto wangapi, wangapi wa kiume, wangapi wa kike, maisha ya watoto wake yatakuwaje. Viumbe hawajui siri hizo, lakini Muumba anajua. Anamjua huyu kiumbe wake tangu alipokuwa yeye ndo linaanzishwa umbile lake. Mtoto huyu mdogo, awe mwanamme au mwanamke, Allah ana elimu naye ya maisha yake yote yanayokuja huko mbele. Ana elimu naye ya kumtambua huyu ni mtu wa peponi au mtu wa motoni. Lakini akiwa katika umri wa kwamba hajabaligh bado, lakini ndo anakuwa bado yu hai, atafikia umri wa kubaligh. Mwili wake unajengeka kutokana na vitu ambavyo asili yake ni udongo, kama ambavyo yeye mwenyewe kajengeka kwa vitu ambavyo asili yake ni udongo. Kwa hiyo na yeye anakula vyakula, anakunywa vinywaji. Katika vitu anavyotumia kama chakula na vinywaji, mnatolewa mahitaji mbalimbali ya mwili, yakiwemo kutengeneza mbegu za uzazi, awe mwanamume au mwanamke. Kwa hiyo hizi mbegu za uzazi, siku ambapo wanakutana mke na mume, huyu mwanamume na mwanamke, pakatunga mimba, Elimu ya mchanganyiko wa zile mbegu mbili Allah anaifahamu, anajua mchanganyiko huu utatoa kiumbe khabithi, mchanganyiko huu utatoa kiumbe mwema, kwa sababu asili ya ile mbegu Allah anaifahamu. Pengine inatokana na vitu vibaya, chakula cha haramu na mambo mengine. Ndio aliposema idh anshaakum minal ardi, Mola wenu anakujueni tangu pale kwa mara ya kwanza alipoanza maumbo yenu kutokana na udongo, kile kilichoanza kukusanywa mwanzo mpaka ikatengenezwa mbegu, Allah anakijua. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, pia Allah anakujueni pale mlipokuwa sasa ni mimba kwenye matumbo ya mama zenu. Anaijua mbegu asili yake, na halafu hizi mbegu zikikutana zikichanganyika pakafanyika mimba, Allah ana elimu na huu mchanganyiko. Ajinna ni jamu ya neno janini, mimba ambayo itazalisha mtu mpya. Fala tuzaku anfusakum, musiwe na ujuba basi mkajitakasa mkajisifia wenyewe kwamba mimi niko safi, mimi mtu mwema, mimi mtu wa peponi. Msijisifie, msijitakase. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Mola wenu ndo anayemjua zaidi nani ni mcha Mungu kati yenu. Kwa hiyo takwa ni jambo la siri, watu hawalifahamu, lakini aliyewaumba watu ndiye anayefahamu takwa, anamjua mtu mwenye hiyo takwa. Baina ya imani na takwa ndo ikawekwa hii siyamu, kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili mupate kujifunza au kujipa au kujilea kiucha Mungu. Sasa siyam ni kitu muhimu, ni kama kozi vile ya muda, kozi ya musim inamfanya huyu mu'min aliyeitwa achukue hii siyam impatie takwa. Mu'min mwenye imani yake achukue hii siyamu aitumie siyamu impatie takwa, awe mcha Mungu. Kwa hiyo ukawa unafahamu siri ya haya maneno, unapaswa uwe mtulivu, ukae, upange, uchague, ujiandae, ujitayarishe na wewe uweze kukopo hizo sifa, kwa sababu takwa ndiyo tiketi ya kuingilia peponi. Huna takwa huendi peponi. Allah amesema tilka aljannatu nurithuha min ibadina man kana taqiya, hiyo ninayowasimulia ndiyo pepo, mahala pa makazi yenu ya milele, kwenye maisha ya fahari. Hakuna kazi huko, kazi unafanya hapa, huko ukenda ni matumizi tu na starehe. Lakini hiyo pepo nurithu, tutawarithisha, min ibadina, katika waja wetu, man kana taqiya, wale watakaoondoka duniani wamefaulu kupata ucha Mungu. Sasa kila mmoja wetu anahitaji kufaulu, anahitaji kufanya vizuri. Sisi tunaambiwa tushindane. Kwa hiyo unapoingia kwenye mashindano usizembee, tafuta nafasi bora, ikimkinika upate ya kwanza. Kama hukupata ya kwanza, basi angalau watatu au uwemo kwenye 10 bora. Mambo yenu ya dunia, mbona mifano hii mnayo mingi, na akhera basi hivyo hivyo. Tunatakiwa tusilemae. Sasa vipi siyamu inatufunza uchamungu? Kwanza, uchamungu ni nini na unapatikanwa vipi kwenye siyamu, kupitia siyamu? Uchamungu kaulizwa Saidina Ali radhiallahu anhu, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, ma maana taqwa, nini maana ya taqwa? Uchamungu hasa ni nini? Jawabu yake ikawa huwa alkhawfu min aljalili walamalu bitanzili warida bilqalili Walistidadu liyaumi rahili. Uchamungu ni mjumuiko wa mambo manne. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema uchamungu umejengeka kwa nguzo nne. Nguzo zake nne zilizosimamisha jengo la takwa, ya kwanza anasema huwa alkhawfu min aljalili. Uchamungu ni tabia ya kumwogopa Allah mtukufu. Popote ulipo, vyovyote ulivyo, ujijue wewe ni kiumbe, ukae kwenye nafasi yako na umfahamu muumba wako, na uwe na tabia ya kuamiliana naye, kumwabudu. Kwa hiyo maadamu wewe unaonekana na inategemea hapa utakabiliwa na mambo mazuri na mabaya, na hapa uko kwenye mtihani, kama unajielewa unatakiwa uwe makini, usije ukafeli huo mtihani wako. Na hasa ukizingatia wewe ni kiumbe, lakini muumba wako anakuona kila unapokuwepo. Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Tegemea kwa Mola wako anayekuona kila unapokuwa umesimama, na anakuona kwenye mizunguko na migeuko yako pamoja na watu wenye kufanya ibada. Mtegemee. Sasa anayekuona halali, hasinzii, hapendelei, haghafiliki, hasahau, wewe utaghafilika naye vipi? Unatakiwa umuogope, kwa sababu asije akakuona huko kwenye mambo ambayo kayakataa, hayapendi, anayachukia. Na kama atakuona huko kwenye mambo aliyoyakataa, wewe ndo huko unayatekeleza aliyoyakataa, yani ndo unajihatarishia wewe matokeo yako. Kwa hiyo umuogope yule ambaye humwezi, anakuona, mkali wa kuadhibu. Ile tabia ya kiumbe kuishi akawa anamuogopa muumba wake ndiyo jambo la awali linalojenga uchamungu. Huwa alkhawfu min aljalili, takwa ni kumhofu Mola mtukufu aliyeumba. Na la pili linalojenga takwa, wal amalu bitanzili, mtu anapaswa afanye mambo yake anayoyafanya yawe yanakubaliana na Qur'ani iliyoteremshwa kama mwongozo kwake. Qur'ani haikuacha kitu, imetufundisha mpaka mambo madogo kama kusalimiana. Inasema, wa idha huyitum bitahiyya fahayyu bi ahsana minha au rudduha, munapoamkiana maamkizi, ukiamkiwa maamkizi ya kidini, jibu vizuri zaidi kumjibu aliyekusalimia. Kama huna nafasi ya kujibu vizuri zaidi, basi rejesha vile vile kama ulivyoamkiwa. Maana uchache wa maamkizi ya Kiislamu ni kusema salamu alaikum. Mtu akikusalimia salamu alaikum, unatakiwa wewe umjibu vizuri zaidi, maana huo ndo uchache. Kwa hiyo wewe kamilisha, mjibu wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, ndo ukamilifu wa salamu. Huna nafasi ya kusema maneno hayo, mjibu vile vile tu, assalamu alaikum wa alaikum salam. Ukifanya hivyo unaabudu, kwa sababu hili agizo umepewa. Ukilitekeleza kwa kutii agizo hili, wewe unaabudu, unapata thawabu. Ni salamu, ni dua ya kuombeana amani. Sasa kama mambo madogo kama ya kusalimiana tu kitabu kimezungumza, haya makubwa utaachiwa upange mwenyewe. Makubwa yote yamepangwa, umeamrishwa humo, umekatazwa humo, umeraghibishwa humo, umeonywa humo. Kwa hiyo mambo yako ya dunia yako na ya akhera yako na ibada zako ufanye kwa mujibu wa ulivyoelekezwa. Usibuni mwenyewe njia ya kufanya mambo ukasema nimembunia Mola wangu jambo atalipenda tu. Hakuna. Wal amalu bitanzili, ufanye mambo yako kwa mujibu wa maelekezo ya kitabu kilichoteremshwa. Hilo ni la pili linalojenga uchamungu. La tatu, waridha bilqalili, unatakiwa uridhike na pato la halali ijapokuwa ni dogo. Tunahimizwa tuchume, tumiliki mali. Uislamu haujakataza utajiri, kuwa milionea. Uislamu unahimiza unachochuma na kumiliki Ujihakikishie kuwa unakipata kwa njia za halali. Usiingize kwenye pato lako kwa kutumia mianya ya haramu ambayo itakuwa inajitokeza. Kwa hiyo ulivyoambiwa uridhike na kidogo, haina maana kwamba hutakiwi uwe na kipato kikubwa. Hapana. Kuna watu katika Uislamu Allah aliwapa, walikuwa na pato kubwa na wakalitumia vizuri. Kwa hiyo watakapokwenda kwa Mola wao siku ya malipo, wanalipwa na matokeo yao yatakuwa ni mazuri vile vile, kwa sababu wamefanya vizuri. Tunasoma katika history, kuna sahaba wa Mtume Abdurrahman ibn Auf. Huyu ni mtu wa Maka, muhajir. Kaja Madina hana kitu. Makureshi kule Maka wamemfilisi kila chake. Kwa hiyo kaja Madina ni mgeni, hana kitu. Mtume aliwapangia udugu watu wa Madina na wa Maka. Akawaambia kila mwenyeji wa Madina achukue muhajiri mmoja, muhamiaji mmoja, akae naye kama ndugu yake, ili kuondosha tatizo la uvamizi la wingi wa watu wageni walioingia kwenye mji ambao hawana wenyeji. Akaambia kila mtu awe na mtu mgeni wake kama ndugu yake. Kwa hiyo huyu ndugu wa Abdurrahman ibn Auf akamwambia, ndugu yangu, mimi nina mashamba hapa Madina ni kwetu, naomba kesho tukakague, uchague moja litakalokuridhi ni kuandikie liwe lako, maana umekuja hapa huna maisha. Alafu mimi nina wake wawili, nitakuitia mbele yako umchague atakayekuridhisha katika wake zangu, nimwache, akishamaliza eda uoe, usikae mjane hivi hivi. Ujue huyu mtu alikuwa hahe hohe, hana kitu. Abdurrahman bin Aufi alikuwa muungwana, akamwambia, ndugu yangu, sihitaji chochote katika shamba zako wala mke wako. Mimi ni kijana nina kipaji cha biashara, ndo amali ya kwetu kule Maka, sini wafanya biashara. Naomba kesho nielekeze soko lilipo, nikatafute meza, benchi, nianze biashara tu basi. Kwa hiyo kaanza hivyo Abdurrahmani, kaanza na mtaji mdogo, kafanya biashara na huku anafanya kazi za dini. Allah akambarikia, akapata mali
Nyingi, kaichuma pale Madina. Ninachotaka kukwambieni, huyu bwana baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman ibn Aufi kaenda kwenye safari yake ya biashara Sham, karudi na msafara wa ngamia 700 wamebeba mizigo. Ngamia ndo wanyama wa kubebea mizigo za mazile. Kama sasa hivi watu wana masemitela. Masemitela ya wakati ule ni ngamia. Ngamia anabebeshwa shehena ya mzigo wa biashara, alafu anasafiri masafa marefu kutoka Sham mpaka Madina, si safari ndogo. Watu wa Madina wakaona msafara mkubwa umeingia pale, na walikuwa kwa sababu na wao wanachangamkia biashara, wale wholesalers matajiri wakubwa wakaenda wakausubiri msafara wa Abdurrahman bin Auf nje ya mji wa Madina, wakaanza kutia bei wenyewe bidhaa alizokuja nazo. Bana, mimi nitakuongezea faida 2%. Ah, siuzi, nishapata faida kuliko hiyo. Mwingine anasema basi mimi nitakupa 3%. Anasema nishapata zaidi ya hiyo. Wakapandisha, wakapandisha, wakapandisha mpaka wakafika 5% hivi au 6. Abdurrahman anambia sijauza bado, kwa sababu yuko tajiri kishanipa kubwa kuliko hiyo. Wakatizamana matajiri wa Madina nyusoni, wakasema hapana katika mji wa Madina mwenye ujasiri wa kununua biashara zaidi ya hapa. Kwa hiyo huyu bwana ana lake tu, hauzi. Akawaambia, Allah kaninadia mimi nikimpa moja ananilipa mara 10. Sasa nyinyi sita mnaona nyingi, Allah analipa 1 kwa 10. Kwa hiyo sikuuzini. Ngamia 700 na mizigo waliobeba Abdurrahmani kapeleka kwa Amiri al-Mu'minina Madina, akaambia shuhudia ngamia hawa, wale ngamia wenyewe na walichobeba ngamia nimekitoa sadaka kwa ajili ya masikini wa Madina fi sabilillah. Sasa wewe ukidaiwa msikitini buku tu hutoi, Inakuwa ngumu sana, shida. Yaani na rohoni unalalamika, oh, watu wanafikiri mimi hela naokota tu. Ngamia 700 wenyewe wale ngamia wanyama na walichobeba, mtu katoa sadaka siku moja tu. Alikuwa na utajiri wa kiasi hicho, na kila akitoa inazidi mali yake. Kuna siku imeripotiwa alikuwa analia Abdurrahman bin Auf, akaulizwa unalilia nini? Akasema, mimi sijui kama Allah hataki kunipa dunia yake kabisa ili akhera nikawe sina kitu, kwa sababu ninajitahidi kupunguza kiwango cha mali, lakini bado ananipa mali nyingi. Mtihani shekhe, hii mali. Na nimesikia mimi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba Allah akitaka kumlaani mja wake humkunjulia dunia. Akapewa ile dunia akajisikia akapendelewa sana, lakini dunia ikamwathiri akapata matokeo mabaya. Isijekuwa Allah ndo ananipa dunia alafu akhera nikakosa. Takwa ya watu waliofahamu maana ya takwa. Kwa hiyo Uislamu, mada yangu, Uislamu haukatai utajiri. Unahitaji sana matajiri, kwa sababu jamii lazima ina mambo yanayohitaji gharama. Kwa hiyo wakiwemo watu wenye uwezo, Uislamu umefaradhisha zaka, watatoa zaka. Kwenye mambo ya biashara haya, importation na exportation, kuna kodi watatoa. Hivi ndo vinavyoendesha jamii. Kwa hiyo Uislamu unahitaji mali pia, isipokuwa Uislamu unakataa haramu. Kwa hiyo ukisikia waridha bil qalili, usije ukaelewa zile propaganda za makafiri wanaosema Uislamu unadunisha maendeleo ya watu, hautaki utajiri. Uislamu unataka utajiri. Ndio mfano nakupeni, matajiri walikuwepo na walikuwa wanafahamu wajibu wao. Uislamu hautaki dhulma. Usije ukaingiza kwenye pato lako chumo la haramu. Ukiingiza chumo la haramu linakuharibia kila kitu. Dunia yako itaharibika na akhera yako itaharibika pia. Kwa sababu kama unakula riziki ya haramu, swala yako haikubaliwi, dua ukiomba haikubaliwi, ibada zako zote zinakuwa kazi ya bure. Sasa humkomoi mtu wala hujaendelea kwa kuwa na pesa nyingi za kuiba. Jitahidi, fanya kazi kwa bidii, muombe sana Allah, lakini kile ambacho utajiridhisha hiki ni halali yangu, hicho ndo kinachokufaa wewe, utosheke nacho. Usije ukaingiza kwenye chumo lako pato la haramu, hata kama dogo, litakuharibia. Hiyo ndo nguzo ya tatu ya takwa. Ya kwanza, alkhawfu min aljalili, ni kumwogopa Allah mtukufu. Pili, walamalu bitanzili, ufanye mambo yako kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani. Tatu, waridha bilqalili, jitahidi kuchuma lakini ridhika na utakachokipata kwa halali ijapokuwa kidogo. Na nne, walistidadu liyaumi rahili, ujiandae na siku ya kuondoka, siku ya kifo. Hakuna anayejua kabakisha siku ngapi za kuishi, na pia hakuna anayejua sababu ya kifo chake. Mauti huja ghafla, yakamkuta mtu akaondoka. Sasa yasije mauti yakakukuta wewe mahala pabaya, ushauweka pembeni Uislamu wako na mauti yakakuchukua, utakuwa umepoteza. Jiandae, ujiweke tayari, jijalie wewe ni marehemu mtarajiwa, wakati wote mauti yanaweza yakakufika. Kwa hiyo kujiandaa kwako ni kwamba yanapokuja mauti yakukute wewe bado uko
Kwa Muislamu. Ndo kama Allah alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi waumini mcheni Allah, kuweni na takwa, haki ya kumcha Allah kadiri iwezekanavyo, na msije mkakubali kufikwa na mauti nje ya Uislamu, ila mjiandae, mjitayarishe, mauti yakija yakukuteni kwenye Uislamu wenu. Msiupe likizo Uislamu. Kasema hapa kwanza wacha nikonge moyo, alafu nitakuja kutubia baadaye. Pengine huwahi kutubia. Watu wanaenda kwenye starehe, ajali zikawakuta huko huko, kishapiga pombe Na keshazini mwanamke au mwanamke keshaziniwa, ana dini yake, lakini kaona kwanza nikakonge moyo, halafu mauti yanamfika kwenye mambo kama hayo, anakufa nje ya mila ya Uislamu. Kwa hiyo hakujitayarisha, hakuwa mcha Mungu, hakuwa na takwa. Takwa ni kule kuishi maisha ambayo Allah karidhika nayo, na mpaka mauti yanakukuta wewe unaishi maisha hayo. Sasa siamu inatufinyanga na kutufunza tuishi maisha hayo, inatupa zoezi la kuishi maisha ya uchamungu. Ili ufanye zoezi hili, kwanza kuna vitu vya halali vinapendeza, vimeridhiwa, unaambiwa ujizuilie, ujizoeshe kule kujizuilia jambo. Ushazoea kula, kunywa miezi 11 isiyokuwa Ramadhani. Ikija Ramadhani unaambiwa mchana wa Ramadhani hutakiwi ule chakula, hutakiwi kunywa kinywaji, hutakiwi kustarehe na mwenzio mchana. Ndio unapewa zoezi ujifundishe kukatazwa jambo na ukakatazika. Lakini Uislamu haujakutaka ufunge ili ujizuie na kula na kunywa tu. Uislamu umeharamisha mambo mengi. Allah kakuumba kakupa macho mawili, lakini macho yako umewekewa mipaka ya matumizi. Kakuumba na masikio mawili, lakini masikio yako yamewekewa mipaka ya matumizi. Umeumbwa unao mdomo na ulimi, unaongea, lakini Uislamu umekuwekea mipaka ya matumizi ya mdomo. Hutakiwi useme seme ovyo tu. Haya hata kama Ramadhani haipo, unatakiwa uishi hivi, kwa sababu Qur'ani ndio imeelekeza kuzua uongo, kusingizia mtu, kusengenya na mambo mengine hayatakiwi wakati wowote. Lakini ikija Ramadhani ndio unaingia hasa kwenye zoezi la kwamba unaambiwa ufunge, na aliyekwambia ufunge ndo anayejua kupasisha kama umefunga kweli au unadanganya. Maana ukiingia nyumbani kwako ukapiga chakula, ukanywa vinywaji vyako, alafu ukajifuta kwa kitambaa laini mpaka mdomo unakuwa mkavu, ukitoka nje unaeti kwamba imekukaa Ramadhani. Sasa katika Ramadhani zote ya leo, ya leo imenikaa. Watu watakuamini umefunga, lakini aliyewaumba watu wanajua unamdanganya na hadanganyiki. Sasa mtu ambaye hapendi kushinda, hajala hajanywa, halafu hajaambiwe funga yako imebatilika kwa sababu umesema tu maneno ya ovyo,
Inabidi ajitahidi kujiepusha na vijiwe.
vile vya kupiga piga stories zisizo halali. Sasa sije nikafungua nikashindana njaa bure. Inabidi adhibiti matumizi ya viungo vyake mwenyewe kama macho, masikio, ulimi na vinginevyo, ili funga yake iwe sahihi. Zoezi hili kama unaenda nalo kwa muda wa siku 10, basi unapata rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukijibidiisha kwa siku 10 nyingine zifuatazo, 10 la pili, utapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakusamehe kwa sababu umejizoesha jambo na moyo wako na mwili wako umekubali lile zoezi, unapata msamaha wa Allah.
Ukiendelea hivyo siku 10 zilizobaki au 9, 10 la mwisho, wewe unaambiwa umeachwa huru na moto. Maana tunaambiwa awaluhu fihi rahma, mwanzo wa mwezi wa Ramadhani kuna rehma za Allah.
Wanaojitahidi kufunga inavyotakiwa, Allah anawarehemu. Na kumrehemu mtu ni kumtoa kwenye maafa ukampeleka mahala kwenye saada. Kwa hiyo wanapata rehema za Allah wale wanaofunga vizuri, wakadhibiti kila kitu, kuanzia kula, kunywa, macho kutazama, masikio kusikiliza, ulimi na midomo kuongea. Allah anawarehemu, anawapa msaada mkubwa wa kuweza kujichukulia ile tabia ya kutokufanya makosa. Ni zoezi pekee ili anapewa mtu awe na tabia ya kuishi bila ya kufanya makosa, anarehemewa baada ya siku 10. Wa wasatuhu maghfira, kumi la katikati ya mwezi huu wanapata msamaha. Wale watu ambao Allah kesha rehemu Wakaendelea na ile tabia yao nzuri kwenye kumi la pili, Allah anawaandikia msamaha, hawa nimewasamehe makosa yao. Lakini kuna wengine linapita kumi la kwanza hawajapata hiyo rehema ya Mungu, hawarehemu Allah kwa sababu wanadanganya, hawafungi kweli. Linakuja kumi la pili hawaandikiwi msamaha, na linakuja kumi la tatu hawamo katika waliofutiwa kwenda motoni. Hao ndio wamekula hasara. Wapo tu, lakini wao wanadanganya ni Waislamu au waumini, kumbe sio kweli. Sasa aliyerehemewa kumi la kwanza akaandikiwa msamaha kumi la pili, na bado akaonekana ana bidii ya kumaintain ile hali yake ya kutokufanya makosa, ambao ndo wana practice ucha Mungu. Mwisho wa mwezi wa Ramadhani wanaandikiwa watu wako huru na kwenda motoni, haitkum minan nari. Inategemewa kwa aliyefunga kozi hii aliyoenda, zoezi alilolipata, anatakiwa alitunze, alihifadhi zoezi hili, aendelee na tabia yake hii hii kwenye miezi 11 inayokuja kabla ya Ramadhani nyingine. Sio kwamba aliupokea mwezi wa Ramadhani kwa kuvunja jungu akayakomoa yale maasi yake yote aliyoyazoea, kwamba anasema Ramadhani inakuja sitopata kuyafanya haya. Akazini sana, akanywa sana, akala sana, akafanya anayotaka, halafu akajidai mwezi wa Ramadhani ndo katulia, akapoa. Siku ya sikukuu tu anaanza kurudia mambo yake. Huyu hajafunga wala hajapata huo uchamungu. Maana uchamungu ni tabia, ndio vile ujizoeshe uishi bila ya kufanya makosa. Ikitokezea accidentally ubinadamu umekuzidi ukaja ukakosea, umepewa fursa ya kutubu na kuomba msamaha, unajirekebisha haraka haraka, unarudi kwenye mstari. Mafunzo tunayoyapata kwenye mwezi wa Ramadhani ndo tunatakiwa tuishi nayo baada ya Ramadhani kuondoka, na huo ndio uchamungu wenyewe. Unaingia kwenye kozi ngumu kama kozi ya kupanda cheo jeshini, lakini matokeo yake kozi yoyote unafanya mtihani wa nadharia na vitendo, ukifaulu wewe ndo unapata cheti kizuri. Kwa hiyo na mtu anaingia kwenye kozi ya Ramadhani ni kumfinyanga awe na tabia njema, ajitahidi kuishi bila ya kufanya makosa. Yakitokezea awe ni bahati mbaya tu, na akishajua nimekosea anajidiriki kwa toba na istighfari, anabaki kwenye mstari vile vile. Huyu ndo anakuwa ni mtu aliyeishi kwenye uchamungu. Ramadhani imemwezesha kubadilisha tabia, akaishi maisha mema. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunakabiliwa na mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani tunaambiwa ndani yake ndio imeteremshwa Qur'ani. Kwa hiyo katika amali za kufanya sana mwezi wa Ramadhani ni kuisoma hiyo Qur'ani yenyewe. Jitahidi upate juzuu nyingi kadiri iwezekanavyo. Kuna wengine wana uwezo wa kumaliza hatma moja kila baada ya siku tatu. Wachache wanafanya hatma moja kila siku moja, yaani siku moja tangu asubuhi mpaka asubuhi ya pili kesha soma juzuu 30. Lakini wengine wanasoma juzuu 10 kila kumi moja. Kumi la kwanza anasoma juzuu 10, kumi la pili anasoma juzuu 10, kumi la tatu anasoma juzuu 10. Kwa hiyo kadri unavyoweza jitahidi usome some sana Qur'ani mwezi huu. La pili, katika hiyo kujifunza tabia njema na kuishi bila ya kufanya makosa, unatakiwa katika mwezi huu ushiriki sana katika vikao vya taalimu. Misikiti mingi huwa inafungua darsa mwezi wa Ramadhani. Basi wakati wako wa baada ya alasiri kama hivi, kabla ya magharibi, ni vizuri ukautumia kwenye madaris ukaongeza maarifa, maana elimu haina mwisho. Kila siku wewe utakuwa unalo jambo jipya la kujifunza. Kwa hiyo pita pita mahala mnamosomeshwa, wewe unaongeza maarifa yako, wewe unafanya mambo kwa ufanisi na ubadilike, usiishi kwa mazoea kama ulivyozoea kuishi kila siku. Na jingine ni kwamba utumie fursa za kushiriki zile ibada zinazofanyika. Watu baada ya kuftari Wanakwenda kusali sala ya Isha. Baada ya Isha kuna suna ya tarawehe, nayo inakufinyanga tabia ya kusimama usiku. Na wengine baada ya tarawehe wanasali tahajudi na witri usiku. Wengine wasema hapana, Mtume suna alikuwa anasali rakaa 11 tu, swala zake zote za usiku ni rakaa 11. Kwa hiyo nikishapiga tarawehe mimi sisali tena usiku. Lakini Mtume amependekeza swala ya mwisho ya suna ya mtu basi iwe ni witri, swali japo rakaa 3 za witri usiku. Hii kusimama usiku kufanya ibada ni jambo ambalo mwanzo lilikuwa ni wajibu, kama alivyowajibishiwa Mtume na waliokuwa pamoja naye kwenye Suratul Muzammil, waambiwa qumi laila illa qalila. Ilikuwa wakati ule wa mwanzo ni lazima, ni wajibu. Halafu baada ya muda walipokusha kupata lile zoezi la kutosha, ndo wakarahisishiwa, wakaambiwa sasa punguzeni, kwa sababu Allah anajua wengine kati yenu mtakuwa wagonjwa, wengine watakuwa wanatembea kisafari zao za biashara, ni usumbufu wewe ukawa msafiri na huku upate kiamu laili. Wengine watakuwa wako fi sabilillahi wanapambana na maadui, pia ni vigumu mtu kufanya kiamu laili na huku yuko vitani. Kwa hiyo kaambiwa faqra'u ma tayassara min alquran. Kwa hiyo ala kulli hali, hizi ibada zinazofanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani unatakiwa nazo ujizoeshe, uzitie kwenye matendo, iwe ni tabia yako. Usiache kufanya ibada za usiku japo kuwa muda mdogo tu wa nusu saa au saa moja. Wengine wanasali rakaa 11 hivyo usiku. Kama huziwezi 11 basi hata 3 zisikushinde. Usiku tu usilale kama punda moja kwa moja mpaka asubuhi. Pata muda usiku usimame, ulalamike haja zako kwa Allah, umuombe shida zako. Hii ni tabia njema ya watu wema. Wanasifiwa kwenye Qur'ani watu wema siku ya Kiyama, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Hawa watu wema wanalipwa pepo kwa sababu duniani walikuwa muda mchache ndani ya usiku, zile saa 12 za usiku, muda mchache wao ndo wanautumia kulala. Muda mwingi wa usiku walikuwa wameufanyia ibada. Wa bil ashari, na wakati wa mwisho wa alfajiri, hum yastaghfirun, walikuwa duniani wanautumia wakati huu kuomba msamaha. Kwa hiyo ijengee hii tabia mpaka ikuzoee, uishi nayo mpaka unakufa. Haya ndio yanayopaswa kufanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na ukiyaweza haya yakawemo kwenye tabia yako, wewe umepata uchamungu, unakuwa ni mtu mwenye insafu, mwaminifu, mwadilifu, mkweli, na wakati wowote mauti yakikukuta wewe unakuwa minasuadai insha Allah, ni katika watu wema. Kwa hiyo kila mmoja ni jukumu lake ajitafutie nafasi katika orodha ya watu wema, na yeye asije akawa anatafutwa, fulani mbona hatumuoni, mbona fulani